RC Makalla awataka wananchi wa Nansio Ukerewe kulipa ankara na kutunza chanzo cha maji Nebuye. Amshukuru Rais Samia kwa kutoa fedha zaidi ya milioni 350 kuongeza mtandao wa usambazaji maji. Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla amewataka wananchi wa Nansio Ukerewe kulipa ankara za maji na kutunza chanzo na kituo cha tiba ya maji Nebuye chenye thamani ya zaidi ya bilioni 14.8 ili mradi huo uweze kujiendesha na kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Makalla amesema hayo mapema leo Novemba 23, 2023 wakati wa ziara yake wilayani Ukerewe alipotembelea chanzo na kituo cha tiba ya maji Nebuye kinachohudumia wakazi wa mji wa Nansio. CPA Makalla amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 350 kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji na kuongeza mtandao wa usambazaji maji katika maeneo ambayo hayajafikiwa. Amesema uwezo wa mtambo wa kuzalisha maji Nebuye unazalisha lita milioni 8 kwa siku, wakati mahitaji kwa sasa hayazidi lita milioni 2.5 kwa siku. Ametoa wito kwa wananchi wa Nansio kuchangamkia maunganisho ya maji ya bomba ambayo ni safi na salama kwa afya zao na kuacha kutumia maji ya moja kwa moja kutoka ziwani ili kuepuka maradhi na kadhia zingine.
Na uzalishaji ulioko hapa bado ni asilimia ndogo sana, na ndio maana hata kwenye pampu kule wana pampu tatu, wamewasha moja, sababu mahitaji bado. Sasa mimi niseme kwamba kwa Ukerewe changamoto yetu au mipango ni usambazaji, tuwafikie watu wengi zaidi ili turudi kuzalisha katika full capacity. Tutumie haya maji ambayo yametiwa dawa, na laiti kama tungekuwa tunaona yale yaliyotolewa ziwani yakaingia pale kwamba ndo tunaokunywa, yakawekewa dawa, yakaua vijidudu, yakatolewa matope mpaka yakawa maji safi na salama, unaweza ukaona kwamba ni muhimu kutumia maji haya. Na nyinyi wananchi mlioko katika vyanzo hivi vya maji, tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Kama hapa tumepanda miti, panapendeza. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa kijiji ulioko huku, tuendelee kutunza chanzo hiki cha maji, kwa sababu tusipotunza hatutopata maji huko tunakoyahitaji.
Hali kadhalika CPA Amos Makalla amewataka MWAUWASA kutoa elimu kwa wananchi wa Nansio ili waumiliki mradi wao na kuweza kutunza, wakijivunia kuwa Rais Samia anauboresha kwa ajili yao, hivyo wanapaswa kuutunza ili uwe na tija inayokusudiwa. Mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira MWAUWASA Mhandisi Robert Rupoja amebainisha kuwa MWAUWASA inatarajia kuongeza mtandao wa usambazaji wa maji katika maeneo mbalimbali umbali wa kilomita 23.2, ambapo kilomita 3 kati ya hizo zitalazwa eneo la Nebuye kilipo chanzo pamoja na kujenga magati matatu ya kuchotea maji, na kwamba utekelezaji wake utaanza rasmi ifikapo mwezi Januari 2024.
Mamlaka ya Maji Mwanza pia imepanga katika bajeti zake kufanya upanuzi wa mtandao wa mabomba. Kwa mwaka huu wa fedha 22 23 24 kuanzia mwezi Januari tutaweza kusambaza mabomba katika mji wa Nansio na maeneo ambayo tunahudumia kwa jumla ya kilomita 23.2 ambayo itagharimu takriban milioni 350. Na hii tukihamasisha maunganisho ya maji tutaweza na watu wakaunganisha, tutaweza kupata wastani wa kuhudumia zaidi ya 90%. Na kwa CCM manifesto ya uchaguzi inatutaka tufikishe 95% kufika 2025. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 25 tumepanga kuweka kilomita 27. Kwa hiyo tutakuwa na jumla ya kilomita 52 ambazo sasa zitatusaidia kufikisha upatikanaji wa maji mpaka kufikia asilimia 95 na zaidi mpaka kufikia uchaguzi.